Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Bana, mvua bado ni kubwa na inanyesha kama unavyoona hivyo kwenye video mbalimbali ambazo tunakutumia kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini mashabiki bado wanazidi kuja kwenye uwanja huu kwa ajili ya kutazama dabi ya Kariakoo. Japokuwa Yanga hii leo ni mgeni kwenye mchezo huu, Simba ni mwenyeji. Tuko na mashabiki wa Yanga hapa kama unavyoona, wengine hii hapo umeshikilia inaitwaje?
Ili koti la mvua hapa la kumfunika mnyama.
Koti la mvua la kumfunika mnyama.
Namfunika ni live, namfunika yani.
Wengine wana experience ya kucheza kwenye mvua mjue.
Hata sisi wenyewe tunacheza kwenye mvua. Kwa tunacheza. Yaani mpira kwa sehemu yote tunacheza. Unajua mpira unadunda. Sawa. Ila kasio kwenye maji, kama tunacheza. Chura mwenyewe anapenda maji lakini sio ya moto. Kwa hiyo akikoza mwenyewe ukiangalia mwandishi habari angalia, Yanga ndo tunatamba. Simba wachache tunawahesabu tu, wa kuhesabu yani hapa. Kwa hiyo tunamkanda.
Kwa hiyo leo ngapi mwanangu?
Leo chuma mbili.
Chuma mbili za nani hizo?
Max kama kawaida na Aziz Ki.
Max na nani?
Aziz Ki.
Max na Aziz Ki.
Ndio.
Mnawategemea sana viungo kuliko mastreka mlionao, ni kwamba hamuamini?
Hapana, ni uwezo. Umeona, mbona hata Man City msimu uliopita alikuwa anatumia viungo na alikuwa anachukua ubingwa. Umeona, kwa hiyo Yanga sasa hivi kama Man City tu. Yaani unavyofananisha Yanga kama Man City.
Eti Yanga ni kama Man City.
Kweli kabisa. Kwa sababu yani dada, yani ukishakuwa mchezaji ina maana sehemu yote, kwa sababu mimi kwa mfano beki anacheza labda center half, si ndio? Lakini akishasogea mbele sio beki tena forward. Kwa hiyo si mchezaji wote, si kwetu pale anashinda.
Alafu
Hatuangalii forward, hatuangalii nani, yani wote leo wanashinda.
mpaka kikosi cha Gamondi leo waende vipi?
Cha kwa golini anakwenda Diarra, fullback namba 2 anakwenda kama nani yao yao, tatu mzee wa kumwaga nadhani unamjua mwenyewe.
Lomalisa Joyce.
Pale 4 na 5 kwa mimi sijui kwa kocha, yani Baka na Jobu. Sawa.
Baka na Job.
Pale kuna Mudathiri ama mwenyewe atulie pembeni kidogo kwa sababu leo vijana wanakimbiza sana.
Mwamnyeto umemkacha leo.
Unajua leo pale sita tunachukua Mudathiri, Aucho na kutajia kuna Aziz Ki, sawa? Kuna Mzee Zizu au Zidani. Pale kati ya Musonda na nani nadhani ataanza Musonda. Clement anatokea nje.
Clement anatokea nje. Unaona kikosi gani cha Simba kikipangwa leo kitakuwa ni kigumu kweli kupata matokeo kwa upande wenu?
Yaani hawapange chochote. Hawezi kupata matokeo. Yaani chochote mpaka kocha mwenyewe mgumbovu aingie yani. Hawapati matokeo.
Robertinho mzee wa pira objective.
Hawezi. Yule mlemavu. Yaani yule atoboi, yule atoboi. Ndio maana wenyewe hawaji leo, yaani tunatamba sisi. Unaona mwenyewe jezi njano tu, nyekundu hakuna.
Lakini dabi ilikuwa ya ngao ya jamii ilikuwa haina magoli ujue.
Dada. Yaani iko hivi, dabi ile pale mpira tumepiga sisi, ila kwenye penalti hamna bahati. Hata Messi anakosa penalti. Kwa hiyo washukuru penalti. Lakini ungesema kuna dakika 30 za nyongeza, wala wasingetoboa, hamna kitu.
Wewe unaona magoli mangapi?
Tano kama kawaida.
Mangapi?
Tano kama kawaida.
Mangapi?
Matano kama kawaida.
Matano.
Kama kawaida.
We.
Kama kawaida yetu, matano. Lazima tumpige.
Ya nani hayo?
Aziz Ki goli 2, Maxi 1. Haya, Nzengeli nani tunakuja hapa tena la pili, Aucho na lazima afunge.
Leo Aucho anafunga. Mwanangu, kikosi cha Simba unakijua, lakini wana Baleke pale, wana Moses Phiri, wana Miquissone, wana Chama.
Nakijua. Yaani huyo kwanza huyo Baleke ndo tunamtaka.
Ala.
Na leo hana hata goli, hata moja afungi. Lazima leo Aziz Ki amzidi. Ajue kwamba huyo ndo mwanaume.
Poa mwanangu, kila la heri.
Leo katika magoli mawili aliyosema huyu, kuna goli la penalti moja lipo leo.
Goli la penalti.
Serious kabisa.
We.
Kabisa kabisa. Yule Baka yule.
Anaipata nani?
Baka yule. Yaani anatoa boko, yeye si Baka. Sasa anatoa baada ya boko mchezaji usia anatoa Baka. Yaani lazima boko atoe penalti goli moja leo la penalti la Yanga. Utanitafuta dadangu.
Basi sawa. Vipi? Uko poa?
Bwana niambie. Niko fresh kama kawaida.
Fresh. Umetinga kwa Mkapa.
Ni
Unaionaje mechi itaenda kuwa?
maisha dabi, si dabi ngumu. Dabi ngumu, lakini mimi najiamini. Na timu yangu iko bora, kuna wachezaji wazuri wenye uwezo. Hii mechi inaamua quality wa mchezaji. Umeelewa? Quality ya mchezaji ndio inaamua mechi. Wachezaji wazuri.
Mambo vipi?
Fresh mambo kama kawa.
Uko poa? Unajiona lakini leo?
Najiona.
Unajionaje?
Mimi nashinda game ya leo.
Unaishinda. Goli ngapi?
Goli moja nashinda.
Goli 1-0.
Bila.
Moja anatia nani?
Goli moja anatia nani mzee wa salute.
Salute. Moses Phiri amekuwa hapo nafasi lakini kwenye kikosi cha kwanza cha Robertinho.
Kweli alikuwa hapewi nafasi sana, lakini akipewa nafasi huwa anafanya kinachoeleweka. Na mimi pia leo atapewa nafasi na atafanya mambo mazuri.
Kila la heri.
Poa poa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka Tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.